Bongo.
Mhm.
Na siku ya Jumamosi bwana Kyla Medi pamoja na mtazamaji, ilikuwa ni siku muhimu sana kwa industry yetu ya filamu Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa tuzo za filamu Tanzania, ambapo hafla hiyo ilifanyika pale The Superdome Masaki, umeelewa?
Yes. Za filamu Tanzania. Okay.
Yeah, The Superdome Masaki.
Watu walipendeza.
Walipendeza sana man, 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 man.
Haji Manara.
Zailisa, man. It was so amazing.
Jamani.
So tukapata nafasi ya kupiga story na Dr.
Mhm.
Kilonzo ambaye ni kiongozi wa bodi ya filamu Tanzania na akatuelezea kuhusiana na tuzo hizo.
Okay. Yeah.
Dr. Kilonzo.
Ni tumeandika historia kwa mara ya kwanza, tukio la tuzo zetu hizi za burudani kuisha kabla ya saa 6, kuisha on time.
Yeah, true say, true say.
Kwa kweli wala si hiyo, nataka nianze kujipongeza tu mwenyewe pamoja na ma MC wetu moderators.
Yeah, mmeenda na muda.
Kwa hiyo nashukuru sana, tumekwenda vizuri. Of course katika mashindano yote lazima kuna mshindi na kuna mshindwa. Washindi tunawapongeza na bila shaka wamefurahi sana. Wale ambao hawakuchukua tuzo leo, nitumie nafasi hii kuwapa moyo. Hatua ambao wamefikia kuwa nominated tayari ni ushindi. Ile kuchukua tuzo pale ile ni jambo jingine. Kwa hiyo hatua leo fikia ni washindi na walichukulie hivyo, wala wasiwe down, wasijisikie vibaya kwamba hawakupata trophy leo. Wapo ambao wameanza kuigiza au wameingia katika tasnia hii kwa muda mfupi na leo wamepata tuzo. Lakini wapo wengine ambao wamefanya kwa muda mrefu lakini hawajapata tuzo. Wasikate tamaa. Safari ni hatua, na popote penye mafanikio kunakuwa kuna mambo mengi sana ambayo wanakutana nayo. Serikali, kazi yetu sisi ni kuandaa mazingira kusudi wasanii wetu wafanye kazi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo tuna si tu kwamba kuwa labda pengine kurahisisha kuwapatia vibali, lakini hata kuwatangaza. Tuzo hizi zinakwenda kuwatangaza. Wamarekani hawa ambao wamekuja wanakwenda kutangaza huko kwao. Hata sisi tulikuwa tunasafiri huko nje tunakwenda kuwatangaza. Lakini pia tunaweka mazingira rahisi. Kunapokuwa kuna wasanii wanataka kuja kutoka nje, tunasema kwamba hawa maproducer wetu labda pengine wanataka kuleta wasanii kutoka nje, na imetokea kuna tamthilia kadhaa ambazo zimekuwa zina wasanii kutoka nje. Wakija kutuambia sisi kwamba kuna mahala wamekwama, sisi tunawarahisishia. Kama ni swala la vibali, kama ni chochote ambacho wanakuwa wamekwama, tunawarahisishia. Lakini pia hata wasanii wetu wanapotaka kwenda nje kufanya kazi, tunawarahisishia pia. Kwa mfano, huwa tunawapa vitambulisho. Kwa sababu wakati mwingine wasanii wetu unaweza kuona kwamba hana kazi nyingine anayofanya inayoweza kumpa kitambulisho, lakini anafanya kazi ya sanaa. Tunampa kitambulisho cha ambacho kina nembo yetu na nembo ya taifa. Kwa kile kitambulisho kinamsaidia kupata passport, kupata visa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni namna hizo tumeweka mifumo ambayo inawarahisishia wasanii wetu kushirikiana na wasanii wa nje, kuwakutanisha katika matamasha kama hivi, lakini pia na kuwapa vitambulisho wanapotaka kusafiri. Lakini pia kufungua milango. Kwa mfano, ni jana tu nimetuma majina ya ubalozi wa Ethiopia ya baadhi ya wasanii wetu wakashiriki tuzo kule Ethiopia. Kwa hiyo tumetuma majina mengi na wenyewe wataangalia kwamba ni nani ambao wanatamani waende wakashiriki tuzo. Lakini pia hata mafunzo tumeleta watu wengi sana hapa Tanzania kutoka nje. Tumeleta wa Korea na sasa tunataka kuleta Waturuki kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo hapa nchini.
Bana, tukapata pia nafasi ya kupiga story na mchekeshaji Mkojani ambaye alifanikiwa kushinda tuzo ya The Best Online Series, au sio bwana, lakini pia mchekeshaji bora wa mwaka. Yuko hapa pia anazungumzia the way ambavyo amepokea tuzo hile, anajisikiaje na mambo mengine kama hayo.
Sawa.
Na nafurahi kwa sababu ni kitu ambacho kinazidi kutupa ubunifu, tunapambana ili tuweze kupata vitu kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni kama tunafutwa jasho, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Hizi ni tuzo ngapi umechukua leo?
Nimepata tuzo mbili.
Moja ni ipi na ipi na nyingine?
Moja ni best series online ya comedy, nyingine ni ya mchekeshaji bora wa mwaka.
Inakupa kiu na chachu yote sasa kwa sababu ya mwakani tena.
Sana kama mwaka jana nilivyopata ikanipa nguvu, mwaka jana nilipata moja, kwa hiyo nikapambana, mwaka huu nimepata mbili. Kwa hiyo kutokea hapa Allah akinijalia pumzi, tapambana zaidi ili nipate tatu tena. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tunazidi kujituma hadi tunafikia hatua kama hii.
Mkojani ametamba sana kwenye mabasi, watu wakawa wanachukulia huyu ni mchekeshaji wa kwenye kuwekwa kwenye mabasi na nini, lakini leo hii anachukua tuzo. Unawaambia nini vijana na wale wote ambao wanatamani kuwa wewe na wanajiona kabisa wanaanza kwenye hali ya chini kabisa?
Kikubwa maneno ya mitaani mengine yanakatisha tamaa, kwa hiyo tuchukue yale ambayo yanatupa nguvu ili tuweze kwenda mbele zaidi. Hivi vitu havina mwenyewe. Mwanzo tulikuwa tunaona watu wanapewa, tukajua labda ni za watu fulani. Kwa hiyo ukipambana, kijana mwenzangu wa mtaani, amini katika ndoto yako, utafanikiwa. Ni kufanya kazi kwa kuheshimu kila mtu.
Okay.
Pia nichukue nafasi hii kukushukuru meneja yangu Famonga, japo upo mbali, tumeshinda, tunashukuru Mungu.
Sasa lile chaka tu chaka zitaendelea, maana sasa hivi mshindi wa tuzo.
Chaka tu chaka kama kawaida, kwa sababu hizi zinaenda machaka yote, watu wajiandae kuja kupiga nazo picha. Hii ya moja atabeba Tin White ili Chimavoko, tutazunguka tena huko mapolini kama kawaida, na utapiga nayo picha bure kabisa. Ukituona chaka tu chaka ujue na tuzo tumekuja.